Umesha install, umesha login kwenye hiyo Chrome.
Hapa.
Hebu nione.
Nifungue.
Lusungu. Umeconnect na mtandao?
Ndio hii.
Ehe, hebu nione pembeni yake kwa kulia huko juu, kwa upande wa kulia.
Ngoja niongeze kamwanga fulani hivi kidogo, nipunguze.
Ah.
Kuna maana pembeni namna.
Eh? Ah, hebu nione hapo kulia juu kwenye pembe ya kulia hii. Ehe, sogeza. Umeweka email hapo?
Eh, nimeweka email yangu na password nikaingia.
Sawa, sasa na kuforwardia linki hapo kwa WhatsApp. Ngoja nifanye hivi ya kitu hiki hapa. Nimesha kuforwardia kwanza, imeandikwa remote sijui ni nini. Umeiona?
Aha, nimeiona. Hivi naweza nika exit tu hapa.
Eh, iclick tu hapo. Yaani hiyo umeiona eh? Hiyo unaweza ukainani?
Nika
Unaweza ukaikopi au je hukuikopi? Okay, unaweza ukalogi no. Unatakiwa uwe nayo kwenye kompyuta au copy hayo maneno. Andika hivi. Andika hivyo ilivyoandikwa kwenye WhatsApp.
Kwenye kompyuta yangu.
Eh, wewe si hujainstall WhatsApp kwenye kompyuta eh?
Yes. Wewe unatumia kompyuta hapo?
Hapa kote kwenye simu, kwenye kompyuta nimeinstall WhatsApp. Kwa hiyo nimeiscan ile kwenye kompyuta.
Okay. Bwana nani chapo hapa. Ndio sign Ninachoandika hapo ni hiyo nani? Hiyo
Hiyo link hiyo jinsi ilivyokuja hivyo hivyo andika.
HTTP nini hiyo au remote hiyo?
Eh? Remote vyote hivyo hivyo. Yaani copy kama ilivyo.
Slash hizo remote desktop hizo eh?
Eh.
Haya. Copy hapo hapa hapa.
Kamera yako umeizima eh?
Eh, nimeizima basi, nimeingia kwenye tunarudi. Nataka nisome haya maneno hapa.
Ah.
Haya. Haya, remote desktop dot google.com.
Kuna kakitu na kaupload hapa mtandaoni sasa.
Haya.
Wewe tuendelee tu. Cancel.
Haya, hapa tayari.
Hapo ni good eh?
Eh, hapa nimekuja nimeona kitu kama hichi.
Haya.
Mwamba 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 upo. Lusungu umedoji? Lusungu
Mm.
ah, upo. Nikajua unasinzia. Au mwanangu unasinzia na kusinzia.
Ah, nipo ndugu yangu hapa, nipo tu hapa.
Ah. Umeona hizo kwanza posti hizo nilizokutupia YouTube hizo zinakusaidia? Za mixing mixing nini?
Nimecheki vina namna yake fulani hapo nikichukua kamili yako kutakuwa na undugu mkubwa sana huko.
Eh,
Eh, kwa kweli.
sawa. Hapo ina na upload hapo mara moja. Nakuja hapo. Mhm. Hapo fresh.
Unapiga pindi la nini hilo?
Hapa saizi
Mm,
niko na kinani tu.
wimbo.
Ah, washa kamera. Ah, umewasha eh? Naona kwa mbali
Mm. Naona kwa mbali nikisogea
kama mwanga umefifia hivi
mwanga umefifia.
kiasi kiasi ambacho sioni maandishi.
Kompyuta yangu inatetemeka tetemeka fulani, wakati mwingine ikiamua skrini hii itaenda kunizingua.
Ah,
Unaona chochote?
sioni hapo.
Oho. Ila hapa nimeingia huko, amesema Chrome Remote Desktop. Pana maandishi hapa remote access
Ah, umeona umeona anakwambia generate code.
hapa. Hapana, hapa juu naona upande wa kushoto pembeni kuna remote access, kuna remote support setup.
Mm. Eh, hapo naona kidogo. Hebu chezesha kidogo nione. Naona kidogo hapo. Ngoja nizime mziki hapo unalia upande wa pili huko. Ehe.
Hapo ni upande wa kushoto kuna remote access, alafu kuna remote support.
Eh. Twende remote support.
Haya, ni click hiyo, naona this share this screen hapa, alafu kuna karama kwa kudownload hapa,
Wanakuambia share.
anaambia share this screen, alafu chini yake
Ah, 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 twende share hapo kwenye kushare hapo chini yake.
chini yake naona connect to another computer access code.
Share this screen, connect to another computer. Okay, sawa.
Hapo wanadai wana,
Sasa wewe waambie unataka kush remote okay. Share to another computer. Connect to another computer, sorry.
Hapo chini ndo anadai kodi, si ndio?
Ah, nadai kodi. Basi hapo juu share this screen hapo.
Share this screen, download Chrome remote setup.
Eh, download, download.
Ah,
Usiogope, download.
sawa. Chrome,
Hapo naona kumbe.
unaona.
Mm.
Kwa hiyo wakawa hawataki download.
Eh, hebu naona kwa shida.
Add kuna add to Chrome nani ya kudownload sioni.
Add to Chrome. Add to Chrome.
Ni add.
Eh.
Haya.
Tunzaga email hiyo sasa ndugu yangu, usije ukaipotezaga.
Sawa. Just this downloading. Iko download.
Sawa. Nahitaji utulivu.
Sio. Ah, ina install tena.
Haitaki fujo. Hebu tuone, hebu nione.
Access install.
Hapo kuna maandishi generate nini?
Anasema ready to wapi?
Shusha chini hapo kuna maandishi hapo wame highlight, siyaoni vizuri, soma. Huko unakwenda sio.
Hapa chini hapa.
Siyaoni hapo. Chini hapo ishuka.
Hapa chini ni ile ipo nyuma tu, lakini chenye kilichokuja baada ya kudownload
Hicho hapo hapo naona anga, hebu sogeza kidogo kuna soma nione.
hapa amesema access and install, accept and install. Ni accept, ready to install. Yes, please run. Kilicho downloadiwa kimekuja huku kwenye downloads.
Tutakiona tu kwenye desktop pia. Kwenye nani hapo hapo tunavyoendelea.
Ah, kwa huku niachane nako.
Hebu nione hapo pameandikwa nini size?
Hapa pameandika cancel.
Eh? Cancel.
Please run the installer from status bar.
Eh.
Hapo hapa chini yake cancel.
Run.
Ni run hiyo iliko nipeleka huko. Haya, niko na run hapo.
Sema uzuri wako ukishafanya hicho kitu mara moja, ukishamaliza siku zingine ni kuconnect tu.
Okay.
Yaani hawaanze kuhangaika. Hayo mateso unayapata kwenye kujenga msingi wanasema.
Eh, hapo naona kabisa.
Ehe.
Niko na install hapo.
Okay, sawa.
Mm. Kwa hiyo umemaliza kupiga biti huko.
Nilikuwa nimemaliza.
Ah, sawa sawa. Hapa ishamaliza.
Kimetokea nini hapo? Sioni sasa. Share
Hapa imejicancel tu. Generate code.
generate code ndio.
Okay. Imenipa kodi bwana.
Nipatie hizo code.
Hizo ni 51
Ngapi?
51
51
08
08
66
66.
Eh,
Ehe.
66 tena
Ehe.
57
57. Ehe.
15.
15. Ehe.
Zimeisha.
Sasa hapo una connect, hapo utasema continue, huku itakuja itakuask to continue au na cancel, utasema continue.
Okay.
Imekuletea?
Would you like to allow share hiyo the drill hiyo kama kawaida control ni share.
Share. Sasa ukisha share, achilia mouse yako, usiiguse, iache.
Okay. Ah, okay.
Mimi ndo na sasa kompyuta yako naiona huko.
Umeshakuwa mbali.
Sasa nafungua hapo, wewe kazi yako ni kuangalia sasa, unanielekeza folder zako.
Haya, sawa.
Tutaka wewe unaona?
Sawa.
Hebu chezesha mouse kidogo nikuone.
Eh,
Haya basi tosha.
Inazingua kompyuta yako ina
Imeganda.
Imeganda. Inashangaa maisha ya mbwa magumu.
Fantastic.
Au mtandao pia unakuwa unasumbua. Kwa sababu hapa tuko kwenye mtandao ndo unamata.
Imeganda.
Imeganda. Hebu fungua hapo wewe, ninapobonyeza hapo nashindwa.
Ngani. Kama na nani kina road.
Ina load. Naona nani email yangu ni ya. Umeiona hiyo email? Lusungu,
Naam.
upo?
Nipo.
Bado ina load?
Hapo tayari ya karodi.
Umeshamaliza?
Eh, nimeshamaliza kurodi road.
Hapa sasa sioni. Hebu tu eh.
Ah, kumbe unanitegemea bado? Nikajua unajitegemea.
Au umecancel bando?
Hamna, sija cancel
Ah, sawa. Naona hapa mtandao upo.
au labda mtandao.
Sasa ngoja tu cancel. Nimecancel hiyo sharing afu generate code tena upya tujaribu.
Okay.
Mtandao.
Generate upya.
Kama sio mtandao kompyuta yako ina ni kwa ngapi processor yake?
Ni 5.
4,
Ni 5 5.
5. Ah. Ni generate nitajie tena.
4 alafu kwa i5.
Sawa. Yaani nitajie generate code hizo nitajie sasa.
Ni generatishe kitu.
Eh.
Generate code.
Mm.
Haya. Ni 29 19
29 19.
01 8 8 8
01 88
8 4
84
78.
78 tayari. Allow sharing.
Hapo bado. Okay. Hapo tayari.
Kompyuta nataka kulia huku.
Ukiminimize hii fresh.
Minimize tuone.
Haya.
Minimize tena hapo sawa tunaelewana.
Hii
Au niende hapo.
nikuachie mbele.
Ah, sasa fungua hapo. Ndio nakuonesha kwa sababu naona bado nadhani mtandao unazidiwa au kompyuta inakuwa nzito eh.
Sijui kwa nini inakuwa nzito.
Haya hapo sawa.
Kijani tena.
Okay. Maana nashindwa hata kufanya chochote zaidi ya kuonesha. Fungua hapo. Ehe. Umeinstall, twende hapo tunaelewana vizuri, si hakuna nielewa eh.
Nifungue kule, si ndio?
Zimeenda wapi zile nani? Ah, back up. Back up. Up.
Kwenye native instrument.
Eh.
Twende hizi hapa, si ndio?
Hapo.
Chukua hizi za 32 hizo, fungua.
Eh,
Tunatumia Cubase 5.
ah, eh, eh.
Ah, hizi hapa hizi. Fungua hizi. Ah, achia achia.
Mimi nimeacha huko.
Imeshakuwa nyepesi na copy hizi, sawa?
Mm.
Nashangaa teknolojia Lusungu.
Eh, kama uchawi.
Hebu hapo Lusungu nisaidie kuleta tena, mara imenipotea.
Nisaidie kuleta huko kwenye hii 32.
Yani hebu share tena hiyo au tumecancel hapo, tumecancel. Kuna kisehemu umecancel. Generate code kwanza, chap chap, usipeleke popote wewe, generate code.
Ah,
Tumebonyeza sehemu ya kustop sehemu somewhere imecancel.
ah, ngoja ifunguke.
Ukiona sehemu ya stop sharing pale usibonyeze.
Sasa sijastopisha ila imekuwa nzito. Ninapofungua hiyo Chrome, nilikuwa nimeminimize pale chini. Ninapogusa naona imekimbia.
Aya, gusa tu, haina shida. Sasa naona ilikuwa kama nyepesi kidogo kwa sababu ya nadhani
Yeah. Sasa this screen has ended. Eh? Your Chrome remote desktop session
generate tena iliend, yani tuli cancel somewhere.
tena. Haya, imendai generate tena.
Yani hapo lazima generate kwa sababu ingekuwaga ndio zile zile, si unaweza ukaibiwa.
Hapo ni 24 13 20
74 13
24
24
13 10 75
10 75. Nakusikiliza.
12 mwishoni, 67 12.
The access code is invalid. Taja tena, anza.
Ni 24 13.
Ehe.
Niendelee, 67 12.
24 13. Anza upya. Anza upya.
24 13 10 73 75 10 75 67 12.
Sawa.
Mm.
Share huko. Uwe makini usistop nani, usistop sharing.
Okay.
Ukistop sharing nakata mawasiliano haya. Haya hapa tuli. Hebu tuende pale nilipokuwa nimeishia sasa, nisaidie huko kwanza.
Haya, niliminimize hivi au kuminimize changamoto.
Minimize tu. Ukiminimize haina shida. Twende.
Ah,
Tulikuwa tulicancel kabisa kumbe. Achia tu, achia.
eh, ah,
Okay, sawa. Achia nijaribu. Tunaenda sawa.
ah,
Siko hapa.
mm.
Hapa.
Ipo kwenye, ipo kule.
Alafu kumbe ipo huku. Ipo hapa.
Eh, eh,
Ndio maana haiwezi. Kama ipo huku unajua sio rahisi kupata sasa kwa sababu unajua Cubase 10 inakuwa ni Cubase 5. Nachukua hizi hapo, unaziona hizi?
32. Mm,
Au unaweza nikaingia humu ndani nikazichukua hizi. Unazichukua hizi, unazileta kwenye 32.
mm, mm,
Hizi nazileta hapa. Na hapa sasa njia rahisi sana, unaweza kaenda tu hapa, usicomplicate sana maisha. Unakuja hapa, unakuja hapa, unatupia vitu vyako
mm,
vya 32 hivyo, kumbuka sawa.
mm.
Baada ya hapo najaribu kurun hii Cubase. Ah, ulikuwa unatengeneza muziki hapa mwanangu.
Ah, nilikuwa na test test tu hivi.
Mbona uli?
Kunalia kwenye sabufa kangu hapo.
Ah, unalia eh? Sasa ngoja ni cancel hapa kwanza Cubase ili tulani zile tuone kama vinanda vinaonekana.
Mm, sawa.
Kwa nifanye hivi.
Hapo.
Ah, ngoja nifanye tu njia rahisi hapa. Nifanye Cubase. Yeah, alafu ngoja nikuwekee hapa.
Mm.
Yawaga inakaa hapa kwenye taskbar kila siku.
Ah, okay. Maisha yote.
Siteseke na mambo kwa sababu hapo vinginevyo hapa huku kwenye desk, ngoja nijaribu kuangalia hapa kwenye nani. Unaona hapa hivi vitu vinakuwa vingi. Kwa mfano hiki hakina maana, ukikifuta hakina madhara. Unaona hii sasa, hii unaifuta kwa sababu itakuwepo kwenye taskbar.
Okay.
Hii unainani pale. Hii ni 21 eh?
Eh,
I say 21 sijaipataga. Itabidi ni check.
haujaipata?
Hii ni nini?
Na
Hii.
hiyo ni UC inaweza ikatolewa tu kwa sababu nimeshaweka hiyo, maanake nitakuwa natumia hiyo.
Hii Focusrite natumia kumbe.
Eh,
Tunasafisha shortcut hizi zote bwana we, kwa sababu ni producer mkubwa, achana naye. Facebook hii tuiweke hapo.
sawa sawa.
Tuiweke kwenye taskbar hapo utaikuta. Hii nani? Hii unajua hii unakuwa unatumia hapa badala ya kwenye shortcut ya kompyuta.
Mm.
Tunawaachia wale wa library wa kurusha nyimbo.
Wakurusha nani nyimbo.
Wewe producer unakuwa unaingia hivi kijanja zaidi.
Sawa.
Unaziona hapa, tutaona zimekuja hapa labda.
Mm.
Ngoja tuone kama zitarani hapa. Purity nimeiona imepita hapo.
Namaliza.
Bado. Ah, mimi naendelea kusafisha.
Namaliza.
Ah, unaongea na mtu huko?
Eh, nilikuwa namwambia mwimbaji mmoja apumzike kwanza.
Ah,
Naona ameshaanza kuniombea.
aache maombi ya hiari.
Unaweza ukapumzika kwanza hapa hapa tuna ka process yake naona kana mzunguko. Unaweza ukapumzika kwanza.
Hii Cubase gani? 13.
Utunze nguvu. Hiyo 13.
Ngoja niweke hapa. Mimi nina 12.
Na unatoa
Nitakuja kuiona na hiyo 13.
haina shida.
Hivi vyote hivyo. Aha, sasa ikafuta wimbo.
Eh.
Shangaa nimepita na wimbo. Okay. Teknolojia hii bwana.
Eh.
Nimesafiri niko kwako ghafla.
Mhm.
Hapa tunataka nijaribu kuangalia vinanda.
Eh, sawa.
Akijaje.
Mm.
Sawa, ngoja tufanye hivi, haina shida. Haiwezi kutushinda sisi. Hebu tu uninstall kwanza hapa.
Sawa.
Ngoja tuende hapa. Tuende hapa. Control hapa.
Naam.
Nilikuwa naangalia control panel.
Eh, umeiona?
Eh, nishaiona ndo naifungua. Na nizingue.
Mbona kasa imepotea?
Eh?
Kasa naona imepotea.
Kasa
Unaiona?
ya kwako, hebu chezesha. Ah, hapo sawa. Ilikuwa imestaki.
Install.
Ilikuwa imestaki. Ah,
Mm, naona.
aha. Iko wapi na contact?
Chini hapo.
Ah, Hii hapa, si ndio?
Chini inactive. Eh, si ndio?
Nadhani ina load.
Okay.
Cubase 13 hiyo ina nani? Ina ukubwa gani?
Anasema hii mimi ya mchongo sija download hayo, wanasema ni kubwa inakuwa full na majibii ngapi, sio kwenye download tu setup ya kurekodia ma program mengine ya download.
Ah,
Nishusha hiyo ina 900 ngapi? Ina 1.2 kama sikosei.
hiyo eh. Hiyo hiyo au nyingine? Ah, nitengenezee kodi tena hizo.
Ah, mtandao ulikuwa unakimbia.
Ah, kwangu ndo bando huwa nimeseti MB 200 kwa hiyo zilivyofika zimejicancel kwa hiyo lazima niunganishe.
Ah,
Twende nipatie kodi.
umeisetije?
Yaani ikifika MB 200 ina stop kwanza
Ni
mpaka ikuambie.
ah, ni 60 15
60 15
15 41 10.
41 10.
41 10 tayari 0175.
0175.
Mm.
Haya, utashare.
Haya,
Wanasema kazi iendelee.
uko tayari?
Haya, hapa naona sema, naona bado imestop. Tayari. Sasa tulikuwa hapa
Mm.
hapa, achia mouse tu.
Haya.
Ah, hapo sawa, si ndio?
Mm.
Hapo nipatie nani, nataka nini? Vinu vyangu hapo sio? Ah, ndo penyewe. Hiyo native iko wapi? Na icheki,
Mm. Ah,
nisaidie kuipata. Tuende kwenye native.
ngoja nichomeke hii kwenu hapa. Eh, ngoja nichukue, ngoja nichomeke external yangu hapa.
Ah, ipo kwenye TVA sahihi.
Eh, kuna wanyarukolo hela.
Eh, unafanya lukolo hela.
Eh, wewe sahihi ulimuhaya sahihi uno.
Eh,
Ngoja nifungue hii nikuoneshe hapa ilipo. Sasa hapa ninazo za aina mbili.
sawa.
Ipo hii hapa, ipo hii hapa E6, alafu ipo hii 5.6.
Eh, ya 5. Ah, install your 5.
Ah, okay.
Twende.
Direct tu.
Eh, twende tu moja kwa moja. Ah ah. Hebu ina crack hiyo?
Eh, inaniambia crack.
Hebu fungua.
Hii crack.
Eh. Ah, hiyo itakuza.
Yeah,
Hiyo itakuza. Ngoja nikutumia kwangu hapa.
hapo ndo yawezekana unyama utaanzia hapo.
Ngoja nione naweza nikakopi kitu kwangu kikaja kwako au nitajidanganya.
Ah, okay.
Hiyo teknolojia sijai kujaribisha hiyo. Wazungu wanatudanganya rafiki yangu.
Sio mbaya. Test inaweza kuwa shule.
Unasikia wimbo?
Sisikii.
Wanatudanganya tu wazungu wametuuza. Sasa hapa
Mm.
nataka ni ngoja nikudownloadie kwanza WhatsApp hapo afu iscan ili iwe rahisi kuconnect hapa. Unaelewa?
Ah, okay.
Nataka nikudownloadie WhatsApp humu ndani.
Sawa,
Hii umeiona hii?
sawa.
Hii si ni ya kwako hii?
Iko wapi?
Haya. Unaniona kweli?
Iko wapi?
Ah, okay. Ngoja nataka niingie hapa. Hapa kwako, hapa no. Niingie hapa. Hapo. My extension. Hapa kwanza install. Hii hapa. Nataka iwage inakaa peupe isiwage inakutesa.
Ah.
Discover. Haya, ngoja niende hapa. Hapa kwako. Hiyo window 10.
Mm. Watu mnakesha.
Watu mnakesha waimbaji. Mwimbaji sinaona hapo amelala tayari umesema.
Jana wakila bata na nyimbo zenu.
Eh, watengenezea wakacheze step. Hapo nataka nikuwekee WhatsApp cha hapa ili ime disconnect tena. Tumegusa nini au muda kwa sababu ina expire baada ya muda fulani ndo inataka kodi zingine.
Ndio nadai kodi.
Eh, nitengenezee kodi. Wanawazaga kwamba wanakuwekea muda mfupi kwa sababu wanajua unaweza ukawa unaiba kwa mpaka upate ruhusa tena, kweli ndo wewe yule yule. Ah, tuone jamaa kama anakuruhusu.
Okay.
Wanasema unakuwa umehack kompyuta ya mtu.
Okay. Ah, okay.
Mm.
Hapa mbona bado kama imo?
Ah, haimo. We nenda kwenye generate.
Hapa nimerudi hapa naona bado imo. Stop sharing.
Ah, wanakwambia stop sharing.
Bado imo yani.
Chezesha kwanza nione.
Mouse
Mouse.
hii hapa.
Ah, sioni. Stop sharing afu ni connect tena.
Ah, sawa. Natusingua hao. Tembea, tembea, tembea.
Utakoma.
Utaelewa tu.
Eh.
Contact bwana inanipaga urahisi fulani, kwa sababu unakuwa umeshazoea sauti fulani za kule direct.
Ah, eh. Pia hiyo inakuwa kweli.
Ah, sasa zina generate kwa muda mrefu.
Sasa okay, au bando umeishiwa rafiki yangu.
Hmm. Sijui niliweka GB moja ile.
Eh, hakikisha.
Nimeweka yani nimeunga GB moja ile. Inawezekana washachukua.
Hakikisha. Ah, hakikisha kwa kuangalia kama kuna salio kweli.
Ndio tuone kitu.
Lakini kwa watu tunaongea WhatsApp,
Hmm.
reload tu jaribu.
Eh, kwamba lingekuwa limekata manake hata WhatsApp singeongea.
Mm.
Set.
Ningeshakata. Sasa sikia. Ah, okay. Ngoja nilete kwangu afu nikutumie. Una option ya kuandika za kwangu? Una option ya kujaza kodi?
Hamna.
Ah, basi we ume
Hayo inaweza kuwa bando ndugu yangu. Naona umetumia asilimia 100 ya MB 800 sipiga hiyo.
haya, jaza zingine rafiki yangu.
Hey, wacha nazo.
Jaza. Elimu inataka hela pia.
Ni kweli. No mseleleko.
Yaani ukiona umefanya kitu fulani hapo unapoendelea kuunga, kwani kutumia kwa njia ya kawaida WhatsApp.
Education. Naam.
Wanasema kama unaona elimu gharama, jaribu ujinga.
Jaribu ujinga.
If education is expensive, try ignorance.
Ni hatari.
Du,
Haya, haya. Ah, haya, ngoja niweke sawa sasa niunge.
umeshaunga
Ngoja niweke sawa huku. Hotspot. Recording nini sijui. Yes. Share this.
tayari.
Share this. Toka nimegenerate muda ule inaendelea kuload au ni
Generate upya, cancel alafu generate tena.
hapo nasikia kanyimbo.
Eh, kako YouTube ndo nilikuwa naangalia, nilikuwa na kaposti viplomo plomo tu, yani kuonesha tupo duniani tayari.
Mm. Okay, okay.
Nimeungaunga tu vitu vya uongo na ukweli. Basi YouTube passport.
Twende kazi.
Umesha generate?
Maisha.
Eh, tayari.
Eh, hapa nipo naisubiri inaendelea hapa. Ah, naendelea kuload
Vipi? Endelea kuload.
au nibaki kidogo.
Eh, back kidogo afu.
Ngoja ni copy kwanza hizi nani hapa. Ikitokea lolote ni paste back.
Mm.
Eh, hey, Kibaki anakuambia download tena nani ile. Narudi kwenye screen pale kwa kudownload pale au niende kwenye kati huko download kule.
Wapi? Sharing imekuandikia. Ah, hapo umechanganya labda tabs zile.
Hamna, yaani nimebaki nyuma baada ya kuona inaendelea kurodi rodi, nikabaki nyuma. Nikapiga back mara moja.
Ah, tulishai download. Nenda pale nilipokuwa nimetaka kuingia nikataka ni share kama ni nini pale.
Eh,
Kuna sehemu umekuandikia extension pale utaikuta.
ah, nilipotaka kushare ya kupata sehemu gani?
Hebu nione kwenye kompyuta yako. Hebu.
Ah, ngoja nikuruhusu. Nipo hapo.
Ah, sioni vizuri. Hivi sasa ni saa 7:12, tarehe 15 mwezi wa kwanza usiku.
Saa 7
Haya, hebu nione, hebu.
eh?
Aha. Remote support upo.
Mm.
Sharing screen. Ka download yako kachapu tu yako, kaguse yako.
Ah, kumbe kamchongo tu. Nikajua katavuta muda.
Hamna wala, kanataka kuji update.
Tayari 18 99
18
99
69.
18 99
Ah, ehe.
76
76
38
38
69.
99.
Ah, 69 6 9
Ah, 69
18.
18.
Mama Lee,
Haya.
uwe sipo tani ndo na mambo mulo.
Uko Mafinga?
Hapa sasa hivi nipo Njombe,
Njombe kabisa?
nyumbani kwetu,
Ah, ni sehemu gani?
nyumbani ni Kidugala.
Ah, Kidugala. Da, umepita Kinyanulo rafiki yangu.
Kinenula sasa kijiji nilichopo nipo hapa mbele Imalinyi, panaitwa Imalinyi.
Bana, mimi nimesoma hapo Philip Mangula.
Ka, wewe unasema Filipo Mangula?
Eh.
Basi nipo hapa jirani hapa.
Ah. Kinenulo hapo tulikuwa naenda kula maandazi kwa Mwang'ande kunaitwa.
Eh, kwa Mwang'ande share. Mwang'ande nafahamu jamaa mmoja alikuwa na duka toka zamani na kagari kake fulani hivi.
Sijui bado yupo.
Yule jamaa nasikia yupo. Ulimaliza mwaka gani?
Hapo ilikuwaga 2008, sijui 2009, 2009 nadhani.
2009.
Mm.
2009. Yule dadangu sio amemaliza mwaka gani? Dadangu alisoma pale pia.
Alikuwa amesomea hapo. Ah. Alikuwa anaitwa nani?
Eh, alikuwa anaitwa Neema Kitago.
Ah, sikumbuki.
Ah,
Hebu niende. Hapo nipo kwako, umeniona?
nakuona unazurura kwenye kompyuta yangu hapa.
Kama mende waliokosa pa kwenda.
Kama na umeivamia kama kompyuta yako hivi.
I say, teknolojia tabu sana.
Bahati mbaya unaelewa kilugha, nilivyoandika huyu saa hii na unaingia huko.
Sasa hii ni mimi siitaki kwa sababu ina makraki haya nini? Hebu tuone.
Ndio hicho pia inawezekana kinachoniletea nani.
Ninayo hapa, utamudu kudownload na MB ninayo,
Kwa mara ya kwanza nimeingia nilikopi ni.
nataka nikufuadia kwangu ila ina MB 500 na tuseme kama 600. Ngo hapa ni download kwanza WhatsApp ya hapo kwenye kompyuta yako chap kama nilivyotaka. Alafu tuone kinachofanyika hapa.
Haya, sawa
Niende hapa.
sawa.
Kinanuro bwana kule. Aisee, kuna jamaa mmoja anaitwa Zakayo alimalizaga naye shule hapo.
Mm.
Alivyomaliza tu shule kwa msabato sabato huko huko Imalinyi ana magari bana.
Zaiki ndo ana shule moja hapa, ana shule ya sekondari, ana shule ya watoto daycare.
Huyu jamaa,
E, ndo nipo hapa kwenye miji yake.
ha?
Na ukiingia WhatsApp nilikuwa napiga story na katoto kanakosoma shule yake hapo, kanapiga ka Kiingereza fulani kadogo kadogo.
Zakayo. Eh,
Nimeposti huko utaona.
aisee.
Walina shule bwana, aliko vizuri jamaa, lina magari kama hivyo. Ulisoma naye yule jamaa?
Yule jamaa bwana alinani alivyomalizaga tu shule nakumbukaga siku ya graduation,
Mm. Mm.
siku ya graduation yule jamaa alinani alikuwaga msabato ikawa Jumamosi. Yeye aliacha graduation akaenda kanisani.
Alifanyaje?
Alienda kanisani, aliacha aliacha mambo ya graduation, silikuwa Jumamosi sabato, akaenda zake church.
Alifanyaje? Akaenda Sabato.
Yeah, alikuwa ni msabato sasa siku ya Jumamosi ye graduation inafanyika shuleni, yeye alisema yeye hawezi kushiriki graduation, anaenda kanisani.
Aisee.
Aisee, ah, jamani nikasema jamani na msimamo ndugu. Kwa kwa
Umenichekesha. Mfanya kazi mmoja alikuwa msabato jeshini, yaani wanamtandika mikwaju yule jamaa, anakwambia.
eh
Kwa hiyo wewe unajali mambo ya kanisani, unasema uendi kwenye jaramba siku hiyo, unaenda kanisani, upo kwa ajili ya ibada.
eh
Jamaa akasema kwa kweli mimi mniue tu, yaani pigeni vyovyote mnavyoweza, ila Jumamosi sitafanya mazoezi yoyote. Ni siku ya ni siku ya Bwana.
ah akai wakamwe
Walimcharaza baadaye yule jamaa ikabidi wao wanamwacha tu.
ah, jamaa kana msimamo tu.
Alikula msimamo jamaa na kula mabuti na nini, akasema kwa kweli kwenye siku ya Jumamosi mniue tu, wala siwezi kufanya yaani, wala nipige tu.
Unaiona, unaona na download hapo.
Eh, na hiyo
Na download WhatsApp hapo ikae kwenye kompyuta yako, usiteseke producer mkubwa. Na maproducer wengine tuwaalike waendelee kuja wanaotaka kujifunza, tutawaleta humu ndani.
maisha ndo maisha ndio haya haya. Bando la 2,100. Ah, nilikuwa sijui hii bwana.
Ah, kulikuwa walijui.
Eh, ndio niliunga la dharura ya shilingi 500 ninavyoenda kununua kifurushi kwa sasa ndio niko naweka hiki cha
Ah,
2,100. Yaani dakika hizo lilivyokuwa limekata hapa nimeweka kifurushi cha jelo. Sasa hizi ndio nimeunga hilo la 1GB.
I see. Eh, angalau 1 GB. Mungu akikubariki zaidi unaweza ukanunua kuna GB kwa sababu saizi unakuwa unafanya mambo kama hivi tunavyofanya.
Mm.
Ukibahatika kuwa na elfu thelathini na tano unanunua kwenye Airtel.
Mm.
Unatumia nini?
Mimi Airtel nimeitumia hapa Imalinyi kwa sababu mtandao mwingine wowote ni shida.
Ah, Airtel ndo naitumia. Sasa Airtel mfano ukipata 35,000 unapata GB 30,000 unapata GB 14 point something point nne.
Okay.
Sasa GB 14 ni nyingi, una solve vitu vingi. Yaani kama uko busy kama hivi tunavyofanya for profitable things unafanya kitu cha maana sana.
Mm.
Aka hapo.
Sawa sawa.
Mwanangu nakufanyia vitu vikonki hivyo.
Mm. Leo nimetoka niko mbali sana nchi za watu.
Ah, huko kwa sababu ni nyumbani unakula bata tu. Imalinyi huko kuona kuna nani? Kuna mlinzi mmoja anaitwa Ndiuka. Anaitwa nani? Anaitwa
Njiuka
Njiuka sijui nani nimesha. Njiuka eh.
alikuwa anauza maziwa maziwa nini?
Eh, jamaa fulani hivi alikuwa analinda huko shuleni.
Eh,
Zamani zamani huko sijui siku hizi anafanyaga nini.
sijui. Kwa hiyo Zaiki umesema ulisoma naye?
Eh,
Mbona Zaiki amesoma na dada yangu.
Kweli?
Eh, amesoma na dada yangu anaitwa Neema Kitago, yawezekana.
Neema kita, yani sikumbuki sema sasa watu wengine wenyewe tu nimeshasahau.
Eh,
Hapo nikiona.
labda ukiona eh,
Hapo na nani nipatie namba yako ya WhatsApp. Country ni Tanzania. Wewe uko Tanzania kweli huko uliko?
mm, huku ni Tanzania, Tanzania mpakani mpakani huku na Songea na wapi.
Tanzania iko wapi? Nataka niweke Botswana, nikaona bendera ya Botswana wanatuibia.
Eh, ni kama ilikuwa inaonyesha kama zinaendana.
Tanzania tuko mbali. Kwani tulichaguga T? Tungeanzaga Anzania.
Eh, hapo labda hapo kwa kweli.
Tanzania tunaenda aisee Zakayo bwana.
Eti mimi si mimi si
Ah, Zakayo mnoma. Yaani amemaliza mwaka hivyo, mwaka unaokuja magari.
niandike
Na kuandikia tu, nitajie au andika mwenyewe.
niandike ah 0742095446 hiyo hapo.
Haya, angalia kodi zinakuja kwenye simu yako hapo.
Na
Andika hizo inakutaka confirm, si ndio?
eh, ni confirm
Andika hizo namba unazo andika namba hizo unazoziona.
vipi? Ah, hizi hapa
Y 9 X. Si unaviona box kwenye simu?
use mobile data. Eh,
Confirm kwenye simu yako.
haya Y Y 9 X S then B 1
9 B 1 E.
1 E 1 E. Yeah,
Haya, confirm hapo. Yaani mwanangu hapo nakupeleka Ulaya.
ndio ipo ipo ina log, ipo ina log.
Hapo nakupeleka Ulaya. Hapo nakupeleka Ulaya kabisa.
Ah, log in.
Hivi huko saizi hao wanapalilia.
Eh, saizi palilia ya zaidi wanapalilia
Saizi mwanangu WhatsApp unakuwa uteseki, si unaona?
kwa juu kwa juu.
Kwa sababu nikitaka kupostia kitu mpaka uanze kuhamisha hata kama huna nafasi kwenye simu unakuwa shida. Sasa nakuforwardia kwangu hapa. Ngoja niingie kwangu nikuforwardie hii nani.
Na sawa.
Nikuforwardie nini? Sorry. Nikuforwardie hii mambo hapo. Native, yeah. Ili ukipokea kitu sio mpaka unaanza kuingia kukopi, unaweka USB, unamforwardia mtu nyimbo mpaka tosha kukutesa na mikesha.
Kubwa
Umenielewa?
kwa sawa, basi itakuwa kwa sawa.
Lusungu
Mhm.
wanasema usikate tamaa, subiria kwa ila bando hapo utaniongezea hapa bando lime
Tamaa. Hivi sasa ni saa 7:30.
Bando tena,
Una
maana nahofia hapa nisije nikaishia njiani tunaanza tena kupoteza.
unaunga lingine?
Yaani nataka lisikate.
Eh.
Ina load hapo hiyo contact ninayotaka kutumia hii iko fresh. Hapa ninavyoendelea kuload hiyo inakuja sasa.
Ndio. Mm.
Kwa kuwa inakuja niwe nafanya nini hapo? Hapo tayari nishaipini itakuja hapo kwako. Huku tumeshamalizana hapa. Oi. Aha. Nime cancel nini hapo?
Wapi?
Ah, basi sawa. Nilikuwa natafuta page yangu.
Mm.
Nilikuwa natafuta page yangu. Nilikuwa natafuta page yangu. Nilikuwa na
Yaani wewe umekaa huku unatumia kompyuta yangu.
Imejicancel hapo. Hebu rudi, hebu tu ni connect tena.
Ah, cancel.
Imekusikia. Nitumie kodi tena.
Sawa. Ah, ni 93
93
81
81.
49
49
49 21 tayari.
49 21.
Tayari.
Mm.
Naam.
Tayari.
49 21 tayari.
Eh.
Aya, 8819 hizo hapo.
Mm. Aisha kumiliki tayari.
Sawa. WhatsApp
Naona unakula bata tu.
nimekuingilia. Kubali hiyo, haya mengine napaki kwenye kikapu.
Eh?
Ikubali hiyo nyingine, hizo nyingine nazipaki kwenye kikapu, maana yamejaa kwenye nani, kwenye external yangu hapa.
Hiyo lazima ikubali, mimi si ndo naitumia.
Alafu nitapunguza kabisa, haiwezekani niwe external yangu hiyo imejaa alafu nakuja kwako, nitakuwa nipunguze matakataka sasa hivi.
Na imekaribia hapa kufika mwisho, iko njiani.
Okay,
Inamalizia, in short tuseme inamalizia.
sawa sawa.
Mwimbaji ameshaimba tayari?
Ah,
Bado.
naona kama wanyama tayari hapa.
Wanyama tayari.
Kwa hiyo utakapojiona umeseviwa producer Morogoro new number usishangae. Mimi jina lako nilikuwa silijui.
Hii ndo fresh mwanangu.
Eh bwana. Kwa sema jamaa mbona amesave producer Morogoro.
Sinaona ninavyopata urahisi saizi kuna nini? Ninapopata urahisi hata ukidownload hata kama kwenye simu ulikuwa umejaza, ila huku inafanyeje?
Eh, kwamba da. Mm.
Huko inakuwa chapu kwa sababu ikienda moja kwa moja. Ikienda kwenye kompyuta ni moja kwa moja, sio mpaka uweke USB wire au Bluetooth.
Okay. Okay.
Oyo oyo.
Dawa Mangula. Mbona mwana tauli ya mapigo si uno malini.
Eh?
Sababu wamekuja kula matunda matunda imalini huku nini?
Nilikuwa bwana sijai kuja hata hivyo, najua ni katika kukaa kwangu kote sijai kuja Imalinyi, ila nimewahi kwenda nani? Kwenye jiwe kubwa ni wapi kule?
Wapi? Igodiva.
Igodiva ndo nimeendaga na huyo Njiuka.
Ana njuka.
Eh, tulienda na mzungu na Njiuka. Njiuka si ndo mwenyeji? Mimi sasa si ndo mtafsiri wa wale Piscope mzungu ndo niko naye sasa.
Mm.
Tunaenda na vibaskeli.
Okay.
Tumebebeshewa mikate, tunaambiwa ni picnic, tunaenda kuangalia jiwe.
Sasa kule nani ulikwenda Igodiva kule. Sisi kule ndo asili yetu, baba, wazazi wa baba, mama ndo walitokea kule na ndugu zetu wengi wapo kule.
Mm. Ah, okay.
E, ila baba akajifanya mjanja, anajitenga na jamii, akahamia Kidugala.
Kidugala nimeshafika bwana. Kumbe nishawaza kwamba sijafika. Nilikuwa nakuja nani Masilu.
Ah, Masiru kwa na hilo ipole ngasa.
Na promo. Masilu nilikuwa naenda Wangama.
Mm.
Wangama kule tumefika hadi kule ndani ndani kule nakulima viazi kule kunaitwaje kule?
Ah, wanakulima viazi Wangama ndani ndani Ikanga.
Ikanga, eh, tulienda Ikanga.
Aise.
Na jamaa yangu naye ni mwenyeji wa Masilu hapo, lakini ana mashamba huko. Kwa hiyo hapa nataka ni save kwenye desktop.
Mm. Mm. Ah, basi wewe umezunguka basi kwa hivyo ndio vijiji vya kwetu kwetu.
Masilu huko sasa nilikujaga hapo tukaa na jamaa yangu tukawa tunatafuta mobile. Akaniambia hebu tukija huku kwa sababu tumekuja na kazi nyingine na sisi ni maproducer, ngoja tujinadi huku tutafute hata kwa tuwapatie offer.
Mm.
Tukafika huko tukafika Kidugala huko wapi, lakini tulikuwa na haraka, tuliuliza tu siku moja, akasema tutakutana sijui lini, sisi tukawa tumeshaondoka.
Ah. Mm.
Unaiona hiyo sasa contact hiyo.
Eh,
Kwa hiyo saizi hapo mwanangu nikikupigia sio lazima utumie simu, unapokelea kwenye WhatsApp hapo.
kwa maisha ya huko huko. Sawa.
Unapokelea WhatsApp hapo, simu naendelea kufanya kitu kingine huku umeiconnect kwa pembeni,
Okay.
unakula bata tu, bata mzinga.
Kwa hiyo ulipokuwa Mangula ulikuwa unapiga mishemishe pia kama kawaida.
Ala, mimi Mwangula nilikuwa sasa siwazagi kuwa producer rafiki yangu.
Aha.
Nilikuwa na idea tu ya kupiga mziki kwa sababu baba yangu mimi alianzaga kunifundisha mziki nikiwa darasa la sita.
Mm.
Anapiga piga vinanda vile vya huko nyumbani, si unajua sasa wazee wetu.
Mm.
Vile nita tin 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 nato kok ngong kok ngong kok ngong kok ngong.
Mm.
Kwa hiyo vikatupa mwanga na hobi.
Okay.
Kwa hiyo nilivyokuwa shule nilikuwa tu busy na masomo. Lakini baada ya kumaliza huko mbele mbele maisha ndo nikakuta sasa baadaye kuna watu wanahitaji wa kupigiwa mziki mabiti.
Okay. Aga.
Nikaanza nikajua na palikuwa hapana mwalimu lakini kuna kinanda. Nikasema mbona mimi na idea siwezi kufanya kitu kweli.
Mm.
Nikajiona naweza. Nikasema kwa nini wateseke?
Ukiwa wapi?
Hapo nikiwa Dodoma sasa.
Ah, okay.
Hapa hebu nisaidie kufungua hii.
Nifungue hii nani?
Native hiyo install
Direct au nifungue kabisa?
direct tu. Na hapo ndani contact hiyo hapo. Tunaona haina mambo ya kuteseka crack za nini.
Eh, yale mambo ya utumwa, si unaona sasa?
Utumwa wakati
Sasa unaweza ukapata maelekezo mengi, kumbe unachotumia sio chenyewe, kina changamoto.
unakuta wanakuibia.
Kutokana na kuibia mabando.
Ah, hawa jamaa wanaga huruma.
Ah, wana download kitu cha GB 5.
Jana nimetumia GB, jana nimetumia GB 4 na download likitu hilo liwevu lilivyotokea liwevu lenyewe linasumbua nikalifuta.
Mm. Mawevu yale yenyewe yanakuwa na vitu vingi, sio nini si nini.
Ah, nimeachana nalo kabisa.
Eh, ni balaa.
Niachie tu hapa naendelea.
Ah, sawa. Niona inanikera, nikasema wao wameshawahi amekula nini huyu?
Ah, toa tu. Ah, hawezi kutafuna.
Hawana uwezo.
Wanaogopa kuliwa na wenyewe. Hebu endelea kwanza, maana kwangu ina stuck kidogo.
Mbona haijaendelea au inajisubiri?
Endelea sasa ifungue. Lazima inataka kubembelezwa. Nakwambia kama unashindwa kunibembeleza mimi, umeshindwaje kwa hao wenzako wengine?
Mm, sahihi. Na vile nishatumia bando kama GB ngapi, kwa kweli lazima nimsubiri.
Kuna watu hapa wanashangaa, jamaa wanafanya nini mpaka kwenye kompyuta havieleweki.
Wako wapi?
Itakapopostiwa hii wataanza kushangaa. Hapa tunawaambia kwamba hapa tunafanya mafunzo.
Ah, umeirekodi kwa screen recorder?
Hapa screen recorder hapa inachukua.
Okay.
Hata wewe mwenyewe siku nyingine unakuwa unakumbuka, usahau jinsi nilivyo download, nilivyofanya vitu, unakuwa yani mwanafunzi uliye kubuhu.
Eh, ni kweli.
Ah,
Hii kidude bwana, ngoja nizime hii nani.
zima tu huyu jamaa bwana mtata hii.
Naona anatukamia hapa. Naweza tusitoboe. Naona imeniita hapa.
Hiyo hapo imekuja.
Mm.
Ukiona imekuja alama ya kusema hivi "Do you want to continue?" hapo kwenye stop sharing hapo, uambie tunataka kucontinue, maana inakuja message baada ya muda fulani, wanataka kuconfirm.
Mm. Okay. Na hii itakuwa ikiwa inaliwa hii. Nimezima sasa, ngoja ni nani niweke.
Sawa.
Wewe unatumia mashine ya ukubwa gani? Hiyo PC
Mimi natumia PC za tofauti tofauti na PC nne,
tofauti tofauti.
tano sijui tuseme sasa.
Okay.
Hapa PC hapa tunayotumia saizi ni Core i5
Mm.
RAM 8,
Okay.
natumia Windows 10 hapa.
Zote ni kwa audio au nyingine kwa video?
Ah, video sijaanza maalum sana, yani nafanya fanya tu bado yani sija specify sana. Kuna jamaa wangu anafanya, ila mimi sifanyi sana, yani nimekuwa busy sana kwenye haya mambo yangu, lakini nataka nianze sasa kuwa rasmi, niwe nafanya mwenyewe, kwa sababu kuna vitu nataka niwe naviongeza zaidi.
Ah, mbo. No. Okay.
Kwa hiyo ndo nitaanza kuwa maalum, na ndio maana nimeongeza na PC zingine ili nifanyie nyingine kwa video tu.
Na okay.
Una Adobe Premiere huko utaniletea
Wow. Ni kama ipo. Eh, eh.
vipi?
TANESCO wamebeba.
Oyo, kwa hiyo tumegandishwa mwanangu.
Ba jamaa wajinga hawa.
Au luku imeisha.
Hamna, hii hapa nipo kwa mchungaji mmoja huko haijawahi kuishi. Huko haijawahi kuisha. Sasa da
Labda narudisha sasa hivi.
hapa kwa kweli hapa inabidi tuwasubiri, tuwavumilie, tuvumiliane kwenye maisha.
Ukija inabidi unani. Uje uweke betri kwenye hiyo laptop.
Eh bwana.
Nani? Hiyo ni nzuri sana. Kuna unataka ni, una PSRS ile mia ngapi? 900
Eh, naye 900.
na Motif.
Motifu pia kuna mtu aliniwekea hapa, sijaitest.
Hebu zipo kwenye kompyuta au zipo kwenye external?
Zipo kwenye external.
Endelea kukopi sasa na yenyewe wage na copy kwenye au ngoja nikukopia. Chomeka external.
900 ipo tayari, 900 ipo tayari.
Ah,
Nilikopia mchana. Motif ndo sijakopia na hiyo nyingine.
basi. Basi sawa, ngoja inatosha 900 kwa kwanza.
Sawa. Eh, hii contact nahisi nishaimiliki hii,
Iye.
ni finish hapa. Naenda tu moja kwa moja.
Mbona mimi ndo naendelea? Kwani wewe ndo unagusa?
Ah, kumbe unagusa.
Ukajua inajiendea tu.
Ah, nilikuwa nimeshika mouse na mimi hapo inadai next hapo.
Ah, hapa imestaa kitu kidogo. Gusa wewe
Ni-
tena.
Niendelee tu
Mm. Endelea.
hapo, inataka nisubiri nisiwe na kielele.
Mm. Nakwambia spidi imezidi hapo ni 50 mzee.
Wanapiga 80.
Eh, tasikia king'ola.
Mm. Mm, mm. Mzee wa bezi na soro.
Nini unachelewa?
Jiona wanazipiga vizuri zile
Nini?
gitaa niona huwa wanazipiga vizuri.
Eh, anajitahidi sana.
Ni mtu mmoja gitaa, bezi na solo.
Eh,
Huwa anakupigia kwa gharama gani?
wanapiga 20 sasa ukizoeana pia kuna discount.
Ah, unapiga 20 wimbo mmoja au bezi na solo.
Eh,
Mm. Ambapo wewe wimbo unarekodi shilingi ngapi kwa mfano?
laki.
Ah, 100,000 ukiwa umefundisha wewe mwenyewe au rekodi.
Ah ah, kwao wenyewe lakini si unajua wateja wanalia. Kwao unakuta mtu anakuja hana mziki namfanyia 80.
Mm.
Kwao kwenye 80
Mm.
hapo na bargain na gita inategemea ana nyimbo ngapi huyo mteja,
Mm. Mm.
inasaidia kubalance kwenye gitaa.
Okay.
Otherwise 80 alafu analipia gitaa peke yake. Lakini tukienda huko vijijini sana tunawasaidia, unakuta wana mabiti yao au unaamua tu kuwasaidia, unarekodi tu hata chini ya hapo, unaangalia tu, si unajua kuna ile safari unaenda afu unaangalia tu zijae za mafuta basi,
Okay. Mm. Mm.
huzikatai
Mm.
eh, lakini unajua ubora unatofautiana namna ya kujituma.
Mm. Na upo na range yako, wewe unaenda na gari yako?
Gari gani? Gari tutapata mwaka huu.
Ah, okay.
Gari inakuja mwaka huu.
Okay, sawa.
Baada ya hapo ndo nitaanza kupiga masafa.
Ah, iko njema, iko njema.
Nyinyi ndo hamtaki kuleta tufanye mixing pamoja kwa kushirikiana kama hivi hapo, kwa sababu nyinyi ndo mnazuia mafanikio ya haraka haraka.
Ah, mimi nakuja hapo, nikija hapo nitakuja na vijimbo fulani vya sample fulani vya kujifunzia.
Sawa. Sawa.
Mm.
Wewe unaweza kurekodi mziki afu ukavua biti juu kwa juu afu ukaweka mziki mwingine kwa Cubase, yani unatengeneza mziki kwenye kompyuta.
Kule, mimi hiyo sema sijawa na mazoezi sana kwa sababu sikuwa na midi, lakini pia yani sikuwa na muda wa utulivu wa kusema nifuatilie sana, lakini sasa baadaye naona ni nzuri. Kuna namna fulani huwa anapenda mziki wa Cubase.
Mm.
Huwa naona una yani sample zake zinakuwa na tofauti. Nisikiza mziki ya Chang'ombe hata ile unanitumiaga kwa zinakuwa na utulivu, kunakuwa na utulivu fulani.
Eh, ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshage hapa inapoendelea kuna nini.
Mm.
Hebu fungua hapa
Mfungue nini?
hii Chrome.
Ah, okay. Sehemu gani? Popote.
Twende hapa.
Mhm.
Eh, basi ngoja tuadi hapa.
Mm. Uganda.
Eh, gusa wewe.
Hapa. Uganda.
Ah, ngoja kidogo. Ah, imekubali. Enter hapo, bonyeza enter. Ah, imeshaji disconnect kwangu mimi sioni. Hebu nipe kodi.
Ah, bwana. Jamaa waoni hao.
Sawa sawa. Asante kwa kunileta duniani.
Mm.
Nifungulie hapa hapa hapa. Ah, basi. Finish.
Tufinish kwanza. Ah, hii imeshakubali. Finish.
Eh, hapo nafungua hiki. Hii finish vipi?
Finish.
Twende hapo, nataka hapo. Eh,
Wapi?
nataka window tuifunguke ya kawaida.
Kwenye Dre-re
Eh,
hapa.
eh, enter hapo. Enter.
Hapa mbona imeshafunguka?
Hata sawa, eh.
Hapa
Eh.
inagoma.
Mistake. Nimekiposti hiki umekiona?
Ah, okay.
Cha uongo na ukweli. Hapo tu nilikuwa na nini.
Una hao ndo hao mabinti.
Eh, hao naona wanacheza ndo hao.
Hapo wenyewe wamesangalala.
Mm. Zinapiga voko hizi. Nilikuwa nasikia wanaimba imba.
Eh.
Zinapiga voko.
Naona mobile hiyo hadi mic hadi stand hapo sikuwa nayo.
Sawa. Ah,
Stand ni mtu hujaona hapo, ni live, ni kweli kabisa, unafikiri ni nyingine. Hiyo sauti iliyoimbwa hapo ulioisikia ndo alivyoimba hapo.
eh, okay.
Hao nao nimewapachika vya uongo. Walikuwa wachezi hata wimbo huo.
Tangazo. Kwa mchongo.
Eh.
Ah, ngoja nifanye nani?
Sawa.
Fanye flight.
Sawa, sasa hapa twende nani? Nitakuja kuonyesha baadaye kuna kitu hapo. Twende kule kule twende kata hii.
Ah,
Hapa hapa.
Okay.
Hapa. Eh, sawa. Tena hapa. Haya, tunafungua hapa. Njaa imeanza kuniuma, hapa nitakula kiporo cha wali hapa.
Unafungua Unafungua wapi? Mbona kama haifunguki?
Ah, fungua hapa, yani nataka tu nipate nani.
Nifungue wapi?
Hapa.
Sipaoni unaposema.
Unaona mouse yangu?
Sioni. Imeganda tu hapo.
Ah, basi iache itafungua.
Sasa unaweza ukaikuta asubuhi tayari kumbe. Mambo ya mziki bwana.
Tashangaa kumepambazuka.
Eh, ila saizi nitapitapita sana bwana. Saizi nataka nipige nani za kwangu zaidi, business za kwangu zaidi.
Sawa.
Ila ya kushikiliwaga, umeshikiliwa na kanisa unalipwa 100,000, unashikiliwa mwezi mzima hawataki utoke.
Eh,
Maisha yanaendaje hayo?
wanakuvuta nyuma.
Ah, ah, ah. Sasa nataka niwe nazunguka bwana, ametoka mwezi wa tatu tena nachomoka.
Wana naona.
Kwa hiyo itakuwa tutafanya fanya kazi hapo bwana.
Inakuwa vizuri kupambana hivyo. Ah.
Mm.
Ya kuganda sehemu moja bwana inakuja kuboa. Bado kwako imeganda?
Mm. Eh, naona kwangu imeganda.
Mouse haitaki.
Naiona. Eh, naona inaganda.
Ah. Fungua tu twende kwenye C.
Haya. C hapa.
Achilia kwa.
Uh-huh.
Hapa tunaingia. Hamna kitu.
Eh, sasa ndio ile ya kwanza.
Hai ni ya kwanza eh.
Eh,
Sio tuliitoa muda ule haikutoka.
sina bwana, sio si nilitoka vya ndani tu.
Hebu twende tufungue Cubase kwanza.
Hapa.
Au Ifunda.
Tunaizoom, tunaizoom.
Imesoma hiyo kama
Naona
hiyo hapo imesoma.
naona kama mnyama fulani hapo.
Imeshafanya mambo. Miujiza imeshatendeka.
Nita drill, drill, ni drill Dre-re.
Drill.
Nita drill stick
Cancel hapo. Au nipe new project.
kidogo. Kameganda
Nipe new eh. Au sawa. Nitengeneze project ya.
hapo.
Fungua kinanda tu. Hebu kidogo.
Nimesoma hapo ionekane hapo.
Achilia kwanza.
Imeganda.
Haijaganda, naangalia tu. Vimesoma pale afu havionekani huku miujiza.
Ndio nashangaa. Au ngoja tu tuone hii ya kutest hapo.
Kwenye
Tuone juu kwenye more plus hapo. Nahisi kama nilifanya uhuni kwa muda fulani vitakuwa vimesoma hivi.
hizi hapa.
Hiyo ni 6 eh. Hiyo ni 6. Nahisi nilipaste DLL kwenye hiyo nani, kwenye faili hilo la vya kutest hivi. Tuone kwenye more
Kwenye
hapa juu.
hebu twende tuone.
Tuone hapo. Ah, zilizosoma
Hizi hapa. Hizi hapa. Achilia.
naiona
Kinanda umeweka wapi?
kinanda kipo kwenye E,
Kwenye E. Kipo kwenye
kwenye E, kwenye simu yangu hapo. Alafu huko chini
Where we sai?
panda juu kidogo tuone hapo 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 ya sahihi.
Kwa Sam. Hapa.
Ah, chini. Yep.
Ndi safi ya ndi sahinanda.
Angalia kwanza hapo. Shuka hiyo hapo. Sasa kinanda.
Eh, wanasema ni unyama. Kuna namna imekuja afu kuna setting inatakiwa.
Mm.
Hebu una kinanda hapo, bonyeza tuone. Umeconnect kinanda?
Hapa
Mm.
kuna kinanda kipo hapo, ngoja nikiwashe.
Ah, kata Cubase sasa, anza upya. Ingia kwenye project yako ile uliyokuwa unafanya afu twende tufanye kitu fulani.
Mhm.
Na Malili anataka kuimba Jumapili ijayo.
Ah, hamna.